Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Juma na mamake na Latifa. Napiga naye story kidogo hapa naona. Vipi kwanza mzee?
Kama kawa ndugu yangu.
Umejiachia mzee na macheni kibao.
Sijui nipo na bi mkubwa hapa ngali ngali.
Wewe ni mmoja kati ya watoto wa kiume ambao wanadeka sana kwa mama zao. Maanake wewe na mama naonaga damu damu karibu kila siku na mama.
Kweli nipo na mamangu hapa, mamangu mimi ndo mtoto wa kiume, anikubali anipenda. Si unajua bwana, mamangu niko bling na mimi niko bling, ndo zetu sie.
Mama Juma. Niambie ndugu yangu, naona hapa mpo pamoja na Juma, kasema kuna vitu nataka uongee kwa uwazi, ni nini?
Yaani mimi leo hapa nilichomuita mwanangu tu nataka kumwambia kwa huyo mwanamke wake humu ndani tena nimeshamchoka. Maana yake kashanifikia hapa. Yaani unamvumilia mtu mwisho wa siku unasema sasa hapa nilipofikia inatosha. Kujisemea wazungu enough. Inatosha. Nimeshamchoka Khadija, nimemchoka. Naishi na Khadija ndani kama naishi na mke mwenzangu. Siishi na mkwe wangu, naishi na mke mwenzangu. Khadija ananiimbia taarabu, akitoka akiingia taarabu, akirudi taarabu. Sijui nini na nini, kama tunachukulia na wanaume inahusiana na nini sasa? Mimi naishi na mkwe wangu, naishi na mwanamke mwenzangu mule ndani.
Si mlishaongea lakini aliisha mama.
Bado kaliendeleza zoruba lake. Usiku kucha. Akiingia naimba, sijui nini na nini, sijui lelelelelelele. Sasa mimi uswahili huo siutaki, akufanyie kwao, nimemchoka, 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 nimemchoka. Ndio nilichomuitia huyu bwana achague mawili.
Mueleze mwenyewe sasa mwanao Juma.
Ndio namwambia hapa, ndio namwambia huyu bwana, uchague mawili. Mwanamke wako au mimi. La, utoke na mwanamke wako muende mbele kwa mbele ndani kwangu tena stop. Simtaki kumuona.
Juma, naona unapewa mitihani bwana.
Kweli hapa mitihani sasa, mitihani bwana kabla binadamu na huyo ndo mzazi wangu, haina jinsi. Kweli mzazi wangu anapoongea kama hivi lazima nimsikilize. Ila sasa kweli mke wangu Bi Khadija naye ana makosa. Kama namkosea mamangu sasa kama hayo sasa, kumbe mimi nilijua kesi imeisha, kumbe bana Bi Khadija bado akiingia ndani mule tunapokaa bwana ongea mafumbo wakati ni mamangu mimi kama mama mkuu wake.
Yapi? Lakini wewe unaweza kuchukua nafasi ya mume muombe, anza kwanza kumwombea msamaha mama, mkeo kwa mama hapa. Labda mnaweza mkaelewana. Huoni hiyo hapo inaweza ikasaidia kuliko wewe moja kwa moja mtimwe.
Kweli nasaidia. Mimi msamaha Khadija nimemwombea kama unavyoona, nishamwombea sana msamaha kwa mamangu, lakini bado Bi Khadija bana bado tabia zake anaziendeleza hizo hapo hizo. Msamaha nishamwombea sana kwa mamangu na mamangu nimuelewa sana, hana shida ni. Ya sasa kama jukumu nimefika hivyo, siwezi gombana na mamangu kisa mwanamke. Mimi mzazi wangu kanizaa bwana huyo.
Ile ni mkeo lakini naye.
Ni mke sijazaliwa naye. Yes.
Eti Mama Latifa, kwani usingetumia labda busara ya umama ile useme Khadija naye ni kama mwanao tu basi?
Unajitahidi, unajishusha kwa mkwe wako. Manake Khadija mimi nilimfanya kama mwanangu, lakini sasa mwisho wa siku naona sasa anataka kunipanda kichwani. Aliyakuwa mule mimi sasa kama ndo nimekuwa mtoto, yeye ndo kawa mama wa familia. Sasa sipendi mimi anitawale mimi, amtawale mume wake chumbani. Sasa asinitawale na mimi. Mimi mule ndani nyumba ya kwangu, Juma huyu yuko kwangu mimi, yuko kwenye maya yangu. Kwa hiyo akitaka watawaleane, mimi asinitawale, wakatawaleane huko. Ndio maana nikasema nyumbani kwangu la, wakapange waishi, waondoke huko, wakaishi na mke wake kama anamtaka mke wake. La pale nyumbani kama anataka kukaa nyumbani kwake kwangu, mke wake pale ndani kwangu sitaki kumuona, atafute pa kwenda. Nimechoka kutukana na mtoto wa mwanamke mwenzangu kila siku. Akiingia hivi maana yake tunakuwa kama tuna so maana yake hamna tena heshima pale ndani. Ni dharau mtindo mmoja. Chakula anapika anakusogezea hivi sana. Ya nini yote haya? Ya nini sasa? Mwisho wa siku utakuja kufikishana kwa baya, sitaki.
Ina maana ingetokea labda wewe ungekuwa unaishi kwenye nyumba ya Juma na Khadija, yani kwenye nyumba yao, ungeona ni sawa Khadija anachokifanya?
Ningeondoka hata kama ningekuwa naishi kwa mwanangu, mwanamke wangu, hata kama anaishi kwa Juma, mke wake anidharau eti kisa niko kwa mwanangu, kiukweli mimi ningeondoka. Kama shamba ningerudi tu shamba. Siwezi mimi kudharauliwa.
Labda Khadija yeye tatizo lake ni nini mpaka mnafikiaga hivyo mnagombana? Wewe na yeye kidogo tu mnagombana, kidogo tu mnagombana. Inakuwa tatizo nini?
Mimi nagombana na Khadija kwa sababu Khadija kwanza ni mpumbavu. Khadija sio mwelewa. Akili ule mtoto hana. Yaani ana akili yake yeye iliyokuwa nayo moja, kuchukua chakula kuweka mdomoni tu basi ndo alokuwa nayo akili Khadija. Lakini hana akili hata robo. Kwa sababu gani? Mimi pale nyumbani nimeishi naye. Mimi ni kama mkwe wake. Kwa hiyo mule ndani ninapoishi naye ananifanya mimi kama mke mwenzie. Dharau dharau, ukimwambia hichi nini eti kisa namchukia. Mimi ningekuwa namchukia yule msichana angekaa pale nyumbani kwangu. Mimi ndio nimetoa go ahead, kaenda katolewa mbali, kaletwa pale nyumbani mpaka sasa hivi. Nimejipigania mpaka yule alipo. Huyo mwanaume wake alikuwa hana kazi, hana mbele wala nyuma, anamuoa Juma, anamuoa Khadija. Nimepigana naye mpaka sasa hivi mwanaume wake yuko hivi, bado anaishi nyumbani kwangu. Leo ninachomchukia kitu gani?
Na wakati ule kama mtoto wangu wa kike, mimi ningekuwa namchukia ni angeolewa pale na mwanangu. Lakini yeye basi wakwe zetu ni hawajielewi. Yaani mtu unajitahidi, mwisho wa siku tunapata sisi sifa mbaya. Mwisho wa siku ndio tunaonekana mimi, mwisho wa siku ananiita mimi mpaka mchawi. Mimi wa kumzuia eti Hadija ndio maana sipati mimba. Kweli? Hamna kitu kilichoniuma kama hicho. Hadija eti uzai kwa sababu yangu mimi. Kwa mimi ndo nakupangia uzazi. Si mwenyewe umeamua maisha yako msizae na mwanaume wako, labda mimi najua mmepangiliana nini ndani katika mahusiano yenu ya mke na mume ndani, kama mmeamua labda sasa hivi msizae. Mimi nashirikiana vipi na unaniambia eti mama kitovu changu yule mjukuu wangu, sheria lazima kitovu chake na nywele zake za kwanza lazima niwe nazo mimi bibi. Lakini anakuja eti ananitukana tena mbele ya mwandishi wa habari, kakuita kabisa eti mimi analita kibilikizi. Sasa naishi na mke mwenzangu mimi ndani ya nyumba. Aniambie kama mke mwenzangu au mkwe wangu, nataka nijue sasa. Ndio huyu baba nataka leo unichagulie moja. Naishi Hadija mke mwenzangu au mkwe wangu? Kama mkwe wangu ndani ya nyumba mule sitaki kumuona. Nimeshachoka.
Juma. Mama anaonekana amechoka kabisa, amechoshwa na haya mama. Upo tayari kuachana na Hadija?
Hapo sasa hiyo japo swali gumu ya kutoka hapo nipo na mamangu hapa. Mimi kama mwanaume nitalifanyia kazi, inabidi sasa hapa bana Bi Hadija hapa nimpe kadi nyekundu kidogo akapumzike kidogo arudi kwao. Sababu siwezi gombana na mamangu, gombana na familia yangu na dadangu, gombana naye na dada zangu. Umeona bwana, kisa mwanamke bwana. Wanawake wapo wengi na wazidi kuzaliwa wazuri. Kwa bidi bwana, kwa leo mwafaka utapatikana leo, inabidi kidogo Bi Hadija aende akapumzike tu nyumbani kwao kidogo yani.
Ni kwamba unaogopa utafukuzwa kwenye nyumba ya mama na wewe huna uwezo wa kwenda kujipangia au ni nini mpaka unakubaliana wewe na maneno ya mama moja kwa moja?
Asiogope kufukuza na mamangu mimi kunifukuza, mimi ndo mwanae ananitegemea na mimi ndo mwana wa kiume hawezi kunifukuza. Sasa kwa siku hivyo nyumba inakuwa haina amani, familia haina amani, mikosi nuksi kile kile kila siku za mamangu naye kachoka naye. Kweli mimi Hadija mke wangu nimemvumilia mambo mengi, lakini sasa hili nimefika mwisho na jinsi inabidi mimi nijitambue kama mtu wa kiume, kama baba hapa, nisimame kama baba, inabidi tu Hadija akapumzike.
Sasa akipumzika maana yake utatafuta mwanamke mwingine au utaendelea kumwombea msamaha kwa mama?
Ani swala msamaha nishaomba sana, hata jana ndo kuombea msamaha mpaka mwisho siku nakumbuka nikamwambia mama nitarudi. Na nirudi kwa mama nikamwomba msamaha, lakini bado kumbe mimi nilivyoondoka kwenda mishemishe zangu, lakini kumbe bado ndani ya Hadija kaanza kutafuta tena vituko. Sasa msamaha nimeomba mara ngapi yani? Msamaha nishaomba sana, nishambembeleza sana kwa mamangu ni na mamangu ananisikia hapa. Lakini sasa bibi bwana bebeki, mimi kweli mke wangu kina bebeki na mzazi mwenzangu abebeki. Nabidi tu angalie maisha yake tu au mengine. Nibaki na familia yangu, nibaki na mamangu, nibaki na dada zangu, tuangalie maisha.
Wewe ukikaa naye ndani labda mnapokuwa wawili, anakuambiaje anataka kuhama nyumbani, labda vile vituko anafanya ili wewe ukubali kuhama pale nyumbani au ni nini?
Mimi kama nikaa ndani tukiwa wawili, yeye anacholalamika tu. Maana vitu vingine kama gombanisha, anacholalamika tu, bwana Juma hapa tuame sijui, oh mamako sijui mchawi, mamako sijui ananichezea hivi na hivi, mara nini, mara mama anafahamia hapa sijui nisishike mimba, yani anaongea vitu vile baki na finafiki yani. Sasa nikicheki mamangu mambo hayana. Nikichekia mambo kwa mimi sielewi, na kwa mimi nachanganyikiwa, nianzie wapi nimalizie wapi? Umeona bwana? Nikiingia pande ya mamangu nikaongea naye, mamangu mambo ananyosha. Ile kule anamponda mamangu. Mamangu ndo akanitapa bwana Juma leo mimi bwana nimekutapa, simtaki mke wako Hadija mawili. Ubaki wewe au mchue mke wako mkapange chumba, au ubaki wewe hapa au mke wako aondoke. Kwa utachagua wewe kama Juma kama mwanaume. Kwa hiyo jukumu langu mimi nichague mimi, ila kutoka mimi mwenyewe kama mwanaume na msimamo. Nimeamua tu mimi bwana Bi Hadija nimpe kadi nyekundu akapumzike kwao, aende angalie na maisha yake na mama yake huko mzazi, na mimi nibaki na mamangu, nibaki na dadangu Latifa, niangalie maisha yangu mapya.
Mwanao anakosa msimamo kwa sababu anaishi kwako.
Wala kuishi kwangu sio tatizo. Isipokuwa tu Hadija ni changamoto sana katika familia yangu. Yaani mpaka naongea hivi na maana nimeshapitia mengi sana juu ya Hadija. Sasa inafikia kipindi mpaka mwisho wa siku tutakuja tutagombana bure, mwisho wa siku tutagombana pita mwanangu. Ndio maana nikaamua, sijamwambia amwache mke wake. Kama anataka kukaa na mke wake, watoke nyumbani kwangu wakapange. Wakapange, lakini sio humu ndani kwangu, sitaki tena kumuona Hadija nyumbani kwangu. Niliojenga jasho langu mimi na mume wangu, Hadija sitaki kumuona.
Sasa
Kama anamtaka mke wake, wachukue na wakapange huko mbele. Kwangu mimi aje kunisalimia tu, lakini kukaa kwangu tena nyumbani kwangu mimi na Hadija tunapishana, huyu anaenda chooni anarudi chooni, tunapika chungu kimoja, sitaki.
Lakini Mama Juma, sisi ni binadamu na tunaishi. Hadija anaweza labda sawa ameondoka, akapata labda tatizo na uwezi hata kwenda kumuuguza.
Hayo ni hayo, hiyo sasa ni jaala Mwenyezi Mungu atakapopitisha shani yake kwenye maradhi. Lakini hivi hivi tu kiukweli. Kwanza kitendo cha mimi Hadija kuniita mimi mama mkwe wake mchawi, ninachomrogea kitu gani? Kama kuroga, kwa nini siroge watoto wangu nikamroge yeye?
Inaingiliana na nini? Hizi ni dharau za kipumbavu kiukweli, inachosha. Nimechoka mimi, nimechoka. Nimechoka. Mtoto wa mwenzangu kila siku ananitukana mimi sina raha na nyumba yangu sina raha. Manake kwangu mimi naamua mpaka nishinde ndani kumuepuka yeye. Kwa mimi ndo mama mwenye nyumba au nimekuwa kero tena kumkaribisha nyumbani kwangu? Sitaki.
Uchukulie ile nafasi kwamba pale wewe unaishi na mjukuu Khadija mwenyewe, mkweo Juma. Chukulia kwamba yule ni mwanao mtukutu, mtoto mtukutu ambaye huwezi kumtupa.
Hata kama angekuwa mwanangu ningemtafutia njia mbadala, lakini kwa staili hiyo hapana. Hapana. Kitendo cha kufikia mpaka mchawi. Hata wewe mwanangu mwenyewe aniita eti mimi mchawi. Mama mchawi unanifanyia hivi, unanifanyia hivi. Tutakutana umul kiyama. So
Juma, kwa nini usimkanye mkeo? Umkanye mkeo kabisa, umwambie sitaki unachofanya kwa mama.
Mimi mke wangu nishamkanya sana. Ila ujue hata wachezaji mpira sometimes unapewa kadi nyekundu na kupumzika. Na baadaye sasa urudi tena uwanjani baada ya miezi fulani. Hii inampa kidogo ni akajifunze ni. Hii kidogo ajifunze aone sasa, je, kuishi na mume kasi kwa chwela kula shilingi 10,000 na kuishi mwenyewe bachela. Kwa hii nimempa apumzike kwanza aone ni. Sio basi nampenda. Nampenda yule mke wangu, mzazi mwenzangu, na huyo si mamangu. Kwa hiyo yeye bora aende tu angalia maisha yake. Maana siku ndani kero, mambo yeye matatizo ibilisi ibilisi nini, havina maana nyumba inakosa riziki, hatuna amani ndani, kisa Khadija kwa nani? Aenda kwa mamake bwana, endelea na mambo yake.
Sasa utamtoa kwa staili ipi? Anaenda nyumbani kapumzike au chukua talaka hiyo?
Nitachomwambia mimi, talaka siandiki kwanza. Yesu nimemwoa mimi Kiislamu. Hapa mimi nitamtoa mimi mwenyewe mbele ya mamangu, bwana Bi Khadija nenda nyumbani, nenda kapumzike kwanza.
Anaweza kagoma. Si unamfahamu mwanamke mwenyewe yule ndio hivyo, kila siku anashindana na mama.
Agome kwake hapa. Agome hapa kwake. Yeye kwake mpaka agome. Amri moja tu, kama kuondoka mwache aondoke ende kwao. Na ili mwenyewe mimi mwenyewe nitalivalia njuga. Nimeshamchoka.
Anaweza akakataa sasa kwamba mama, mimi siwezi kuondoka, labda niondoke na mume wangu.
Atajijua mwenyewe kama atakaondoke wote aondoke wote, mimi sijazuia. Hata sasa hivi huyu hapa akisema aondoke na mwanamke wake, waondoke, sijawazuia, isipokuwa tu nyumbani kwangu mimi Khadija simtaki. Kama yeye atamfuata mke wake wakaishi huko, nimewapa ruksa. Kiroho safi waondoke.
Unajua hawa wanaonekana bado ni tegemezi kwako. Kwa hiyo ukiwaondoa ni kama unawapa adhabu fulani, ndio maana labda wanasuasua.
Sio tegemezi kwangu, angekuwa tegemezi hawa kwangu. Kila mtu sana maisha yake. Ina maana alivyoanzisha familia, kwa mimi nitaishi nao milele. Mimi nitaishi nao milele, kuna siku atakopona mimi, kuna siku mimi sipo.
Si bado wanajipanga?
Ndio hivyo, akajua mwenyewe pa kukaa na mke wake.
Eti Juma, si bado unajipanga au ni nini kinachokuzuia wewe kuhama kwenda kupanga?
Mimi sijipange bwana, nishajipanga sana. Mimi nimefanya kazi kwenye kampuni, nimekaa nyumba ya shirika, kazi kwenye nikasimamisha, nikarudi kwa mamangu hapa. Hii nyumba si nyumba ya familia bwana. Nipo na mamangu na dadangu. Kwa hiyo sio kama najipanga. Mimi maisha nimeanza muda. Ila tu hapo kidogo nimeyumba kati. Sio maana kidogo kati nimeyumba hapa, ya mambo nitakaa sawa tu. Na sio kama kumfukuza Bi Khadija sio kwa chanaye au kumfukuza labda ndo maki mkojua labda mimi naogopa sio mamangu sisi hapa kulala. Hapa mimi kwangu, hapa mimi kwetu, na huyu ndio mamangu mzazi. Sio bwana. Ila mimi nimeamua tu kutoka rohoni, sasa huyu na mamangu ana amani. Ndugu zangu wana amani. Kwa hiyo bibi lazima bora aende tu akapumzike.
Watu wanasemaga labda wewe Khadija huwa anakuwa amekoroga, ndio maana anaweza kukuletea usumbufu mwingi.
Sio kweli. Na mimi ningerogwa kwanza. Kwanza mtu anaroga anajitambua?
Hapana.
Hapana. Kwa sababu najiamini. Ningerogwa mamangu mwenyewe namuamini mamangu ni. Mamangu mimi kubali mimi nichezewe nipotee. Sababu kipato ninachopata mimi japo nagana na familia yangu na mamangu lazima nimpe kidogo yani. Kwa mamangu hawezi aone mimi nipotee. Kwa mamangu mimi angesimamia na angefanyia kazi. Mimi sijaroga, ama ni watu tu ni. Khadija hajaniroga ni. Ni upendo wangu tu nimeamua kutoka moyoni kumpenda Khadija. Kwa sijidanganya sijakavimba kichwa hiko akajua kaniloga. Mimi hajaniloga ni. Sasa kama na mimi kaniloga, sasa mimi ndo namuacha sasa kapumzike kidogo.
Maamuzi mazito.
Kweli mazito ni. Yaani hiyo hatategemea kisaloni ndo akija ndo tayaona sasa maamuzi huo ni.
Mama Juma, umejaribu labda kumshirikisha mamake na Khadija kabla hujafanya uamuzi?
Huyu mama yake Khadija tumeshakaa vikao mwisho wa siku tunaunda kamati ya nini? Maana kama siku zote kama tunakaa kamati ya harusi, harusi haifanyiki, kila siku tunafanya vikao, sasa ya kazi gani? Kila siku namkalia vikao mtoto wa mwenzio, mwisho wa siku sitaki. Mimi maamuzi yangu nilowatoa ndugu mwandishi ni hayo hayo. Amri yangu mimi ni moja tu. Na ndio maana nikamuita mwanangu nikakaa naye. Mimi Khadija siwezi kuongea naye kwa sababu mimi Khadija yule ni mtoto wa mwenzangu. Mwisho wa siku atakuja atanitukana ya nguoni zaidi. Na ndio maana nikamuita mwanangu nikamwambia achague kunyoa au kusuka. Mwanamke wake mimi hapa ndani kwangu simtaki.
La, kama vipi anamtaka mke wake, wanawapa ruksa waende wakapange waishi na mke wake, na ndio maana nikampa ruksa. Sijakukataza labda mwache mke wake. Kama anataka amchukue mke wake wenyewe wakaishi huko, labda nyumbani kero za mama zimenichoka, maana tunaondoka na mke wangu. Sawa, pia jambo la heri hilo.
Hizi tabia Khadija alikuwa nazo tangu mwanzo au ameanza sasa hivi? Kama hivi anavyosema labda anahisi ana dalili za mimba.
Alikuwepo anaficha makucha yake. Sasa hivi ndo tabia. Unajua tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kubadilika. Kwa hiyo Khadija alikuwa anajificha, mwisho wa siku sasa kayaonyesha makucha yake zaidi. Ni mtoto mmoja ambaye ana tabia chafu kwa mtu yoyote, huwezi kukaa naye. Huwezi kukaa na mkwe wa staili hiyo. Wewe mkwe ndani ya nyumba unaishi naye kama mke mwenzio, hata wewe mke mwenzako pia unakuwa na staha. Sio yeye ninavyoishi naye mimi. Yaani ananifanya kama mimi labda tunashare mume na Juma, lakini hakuna.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.